Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndugu ambao mnafuatilia kipindi cha Nuru ya Asubuhi kutoka Gilgal Mwanza, naomba nichukue nafasi hii tena asubuhi ya leo kuwasalimuni nyote katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu ni mwema sana na ni mwaminifu sana. Ametulinda, tuhifadhi, ametupatia siku njema, siku ambayo bila shaka ni siku ya baraka. Ametupa upendeleo, kwa sababu si kwa uwezo wetu wala si kwa nguvu zetu, lakini ni kwa Roho wake na kwa msaada wake tumependelewa tena kuweza kuamka salama. Na sifa, utukufu na shukurani ni za kwake. Asubuhi ya leo tunataka tena twende tukalisikia neno la Mungu ambalo Mungu wetu ametuandalia katika siku ya leo, lituongoze, litupeleke katika hatima ambayo Mungu ametuandalia kwa ajili ya siku ya leo, lakini tupeleke pia katika kuyatumikia makusudi ya Mungu ya kuwepo kwetu katika siku ya leo. Naomba tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu, naomba nikualike na nikukaribishe katika kipindi hiki na katika siku hii, kuwa pamoja nasi katika yote yaliyoko mbele yetu na yote yatakayokuwa mbele yetu, lakini zaidi sana kutupa neno hili la msingi ambalo litatushika na kutuongoza katika namna kuiendea siku hii tulionayo, lakini pia na maisha yetu yote katika ujumla wake kupitia kuongozwa na neno lako. Karibu tuhudumie, karibu seme nasi, karibu utushauri na kutuelekeza katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Amen. Naomba tusome katika kitabu cha Esta sura ya 5. Tasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Biblia inasema, ikawa siku ya tatu, Esta alijivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuelekea nyumba ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esta amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Naye mfalme akamnyoshea Esta fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi mwake. Basi Esta akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia Malkia Esta, wataka nini? Nayo ni nini haja? Nayo ni haja gani ulionayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Esta akasema, mfalme akiona vema, na aje leo mfalme na Hamani kwenye karamu niliyomwandalia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ujumbe ninaotaka kuzungumza katika asubuhi hii unasema, usihamaki bali omba uongozi wa Mungu. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Au tunaweza kusema usihamaki bali omba hekima ya Mungu ikuongoze. Usihamaki bali omba hekima ya Mungu ikuongoze. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo na libarikiwe. Kulikuwa na jambo kubwa, tena tatizo kubwa lipo mbele ya Esta. Kubwa kubwa sana, si dogo, kubwa sana, kwa sababu taarifa za kirasmi kabisa zimetokea na amezipata zilizokwisha kupitishwa kama agizo la kifalme na sheria ya kifalme kwamba Wayahudi wowote popote walipo katika ufalme wa mfalme Ahasuero wanapaswa wauawe, na sababu za kuuawa zimekwisha kuonyeshwa katika maelekezo hayo na katika waraka uliokwisha kutolewa, na nyaraka na maelekezo Za wakati wa utekelezaji wa jambo lenyewe zimekwisha kusambaa katika majimbo yote 127 ya mfalme Ahasuero, kwa kila jimbo kwa lugha yao. Wote wanajua kwamba siku iliyoazimiwa itakapofika kutakuwepo na operesheni kubwa ya kuua Wayahudi wote katika ufalme mzima wa mfalme Ahasuero. Na Esta, Wayahudi ni ndugu zake, na kimsingi mlezi wake ambaye ni Mordekai yupo hapo mjini Shushani, na huyo ndiye bila shaka ataanziwa, kwa sababu ni kama ndiye kiongozi wa Wayahudi katika ufalme huo, ndiye atakayeanziwa, mzazi wake kwa maneno mengine, kwa sababu yeye ndiye aliyemkuza, ndiye aliyemlea, ni kama ndiye mzazi wake. Na hatimaye Esta naye atauawa, kwa sababu hatimaye itajulikana jinsi Wayahudi walivyomhusu. Hakuna jambo linaweza kuwa siri ya milele. Mara nyingi yaliyofichwa hujulikana tu. Hakuna jambo ni siri ya milele. Na yeye aliyapima hayo, alijua kwamba itakapojulikana pia yeye hatakuwa salama. Maana kipindi hicho chote Esta alikuwa hajajitambulisha kwamba yeye pia ni Myahudi na Wayahudi wanamhusu. Na wakati Hamani akipitisha hila ya kutengeneza agizo hilo na sheria hiyo ya kuua Wayahudi, hakuwa na fununu wala taarifa kwamba jambo hilo litakuja kumgusa malkia. Hakuwa na taarifa, hakuwa na jua, wala hakuhisi kama kitu anachokifanya ni kitu cha hatari sana kinachoweza kugusa hata nyumba yenyewe ya mfalme. Kwa hiyo alikuwa anafanya bila kujua, lakini ilikuwa ni jambo ni halisi na lingekuja kutokea. Lakini Esta alipopata taarifa vizuri ya jambo hilo, naweza kufikiri kama mtu mwingine, kwa sababu sisi sote tunajua habari ya kusikia habari mbaya, wote tumeshakutana nayo. Habari ya kusikia taarifa za kugutusha, za kushitua, wote tumeshakutana nazo. Habari za taarifa zinazoweza kuleta machungu na kuamsha hisia, wote tumeshakutana nazo nyingi tu na mara nyingi. Na mara nyingi wapo watu hupaniki, huhamaki, yaani hata kabla watu hawajajua nini kimetokea, yeye mwenyewe ndiye ana draw attention, ndiye anafanya watu sasa waanze kutaka kujua nini kimetokea, kwa sababu ya namna atakavyolipokea. Kwa mwingine ni machozi mengi na kelele kubwa, ile kusikia tu kuna taarifa ya namna hiyo, yani angelia, angepiga kelele, wala jambo lisingefichika kabisa. Mwingine angeongea maneno ambayo maneno hayo pengine yangekuwa ni maneno ambayo yanamfanya kila mtu ashtuke nini kinaendelea. Kuna maneno ambayo hayana mpangilio wala lugha nzuri sana, angeyasema, angeyatumia kiwango kwamba watu wote wangeshtuka na watu wote wangejua nini kinaendelea, na asingeweza kufanikisha kile alichokipanga kukifanya kwa namna nzuri. Lakini Esta baada ya kupata taarifa ya kushitua kama hiyo, taarifa mbaya kama hiyo inayomhusu yeye na watu wake, taarifa inayohusu uhai wake mwenyewe na uhai wa watu wake, aliishi kana kwamba hakuna kitu amesikia. Maisha yaliendelea kana kwamba hakuna kitu kimesikika. Wakatangaza maombi Na mimi najua maombi yale yalikuwa na maana kubwa sana ya siku tatu. Yalikuwa ni maombi pengine kwanza yenye lengo la kumpa kibali kwa mfalme kama ambavyo alikuwa amesema, lakini yalikuwa ni maombi pia ya kujisalimisha, kufundishwa na Mungu njia gani atumie ili afikie lengo analotaka alifikie la kugeuza waraka ule wa mauaji ugeuke kuwa ni waraka mwingine unaofuta mauaji. Halikuwa ni jambo linahitaji paniki, halikuwa jambo linahitaji hamaki. Kwa njia ya hamaki asingeweza kubadilisha mtu wala kubadilisha waraka. Jambo lilihitaji kwenda polepole kwa hatua zinazoongozwa na hekima ya Mungu. Kwa hiyo alikwenda polepole sana, tena kwa hekima kubwa sana. Kwa mtu mwingine asingeweza kustahimili kabisa hata kumwona uso Hamani. Lakini Esta akasema, ninaomba haja yangu iwe ni kula tu leo jioni, kula tu na kunywa kwa chakula nilichoandaa kwa mfalme pamoja na Hamani. Hamani alipanga tufe aje tule pamoja. Kuna mtu angesema sitaki hata kumwona, hata akimwona ni kama moyo unalipuka, moyo unachafuka, hawezi akaficha kabisa hisia, moyo unachafuka, hawezi. Kwa nini? Kwa sababu ya hamaki, paniki, kwa sababu ya ile hali ya kutokuweza kujizuia hisia, ili atembee katika mwongozo unaotoka mbinguni kwa hekima ya mbinguni. Anaweza hata kawa ameomba kama Esta, jambo analiombea, lakini namna anavyoreact kwenye jambo anakuwa kama hakuliombea. Wapo watu wengi wa namna hii, wanaharibu jambo ambalo walikuwa wanataka kulitengeneza katika namna ambayo yeye ndiye anataka kutengeneza, kumbe ndiyo anaharibu. Katika namna ambayo anataka apate kibali, kumbe ndo anaharibu kibali. Katika namna ambayo anataka aelekee kwenye lengo, kumbe ndio anahama kwenye lengo, kwa sababu ya kitu kinachoitwa paniki. Kwa namna ambayo kuna mtu alitaka amsogeze ili ampate vizuri, kumbe ndiye anampeleka mbali na kumpa tahadhari zaidi na kushtukiwa zaidi kwa sababu ya hamaki. Hamaki zinafanya watu hawawezi kufikia malengo. Hamaki zinafanya watu hawawezi kufanikisha jambo wanafanya. Hamaki zinafanya watu wapoteze kibali. Hamaki zinafanya watu wapoteze mahusiano. Hamaki zinafanya watu wapoteze neema. Hamaki zinafanya watu watengeneze uadui kati ya mtu na mtu. Watu wanaweza kutengeneza vitu vingi, si kwa sababu ni vikubwa kiwango hicho, lakini hamaki zinavikuza. Hamaki zina tabia ya kukuza mambo ambayo pengine yasingekuwa makubwa, yangekuwa madogo, lakini hamaki zaweza kuyafanya makubwa. Kwa hiyo Esta na mimi sijui Esta alikuwa na umri gani, lakini naona kwamba alikuwa na hekima, na hekima yake kubwa kuliko zote ni ule uwezo wake wa kuongozwa na Mungu, wa kuongozwa na maombi. Ule uwezo wake wa kuongozwa na Mungu na kuongozwa na maombi ilikuwa ni hekima kubwa sana ambayo watu wengi hawaiwezi. Na sina hakika kama alikuwa na umri mkubwa, kwa sababu sijui kati ya wakati alipopata umarikia na wakati wa tukio hilo, Biblia haijasema kulipita muda gani, lakini inawezekana haukumepita muda mrefu sana, hapakuwa pamepita miaka mingi sana. Inawezekana Esta alikuwa bado ni binti kama alivyokuwa pengine bado na umri mdogo, lakini kilichomsaidia alikuwa anajua kuongozwa na Mungu, alikuwa anajua kuongozwa na maombi, alikuwa anajua kuongozwa na hekima ya kimungu aliyoipata kwenye maombi. Moja ya sifa za maombi ni kumjalia Mungu kusikia kutoka kwa Mungu na kuongozwa na hatua za kimungu. Ndio moja ya sifa za maombi. Kwa hiyo Esther alikuwa na uwezo huo. Kwa hiyo Esther aliitisha maombi. Lengo la kuitisha maombi ilikuwa ni apate kibali kwa Bwana, lakini pia kujua njia gani aitumie kupata kibali. Si tu apate kibali, lakini atumie njia ipi itakayomwongoza kupata kibali. Kwa hiyo akaenda kwa mfalme kabla hajaitwa, huku moyoni mwake ameweka azimio la njia atakayotumia kujipatia kibali kwa mfalme, endapo mfalme atampa tu nafasi ya kwanza. Yeye alichokuwa anatafuta ni ile nafasi ya kwanza, na alijua akipata tu nafasi ya kwanza ataitumia na kibali kikubwa kitatokea, na ataweza kupindua barua zote, ataweza kupindua sheria zote, kila kitu atakigeuza kinyume, endapo atapata kibali tu cha kuonana na mfalme. Hiyo jambo lilikuwa ni moja ya matunda ya kutokupaniki au kutokuhamaki. Kwa ujumbe wangu wa siku ya leo, ndugu zangu mnaonifuatilia, ni kwamba kwa jambo lolote, ni kubwa au ni dogo, jitahidi kutokuhamaki, ili kwamba ujue ni namna gani hekima ya kimungu itakuongoza katika hatua ya jambo hilo lipate ufumbuzi. Jina la Bwana wetu Yesu na libarikiwe. Namna gani hekima itakayokuvusha kulipita na kulivuka salama, ndio jambo ambalo Esther alikuwa analiomba, na ilikuwa ndio maana ya yale maombi ya siku tatu ya kufunga. Kwa alipofika kwa mfalme, ana agenda hiyo yenye uchungu mkubwa moyoni mwake, na mtu mwenyewe anayehusika anamwona na anaonekana. Alipoulizwa una shida gani, sema hata nusu ya ufalme utapewa. Akasema shida nilionayo leo mfalme, hatujaonana sasa ni siku 30. Nimekuja tu nikukaribishe, nimekuandalia chakula, nimekuandalia karamu, halafu uje na msaidizi wako Hamani, mje leo tukale pamoja. Ni hiyo tu ndio shida yangu mheshimiwa. Kana kwamba hana jambo zito moyoni, wala hata usoni halionyeshi. Akakubaliwa. Jioni Hamani pamoja na mfalme wakaja, wakala, wakahudumiwa, maongezi mengi, na Esther hakuonyesha kabisa kama kuna jambo. Akaulizwa, ulikuwa na shida yote hivi? Hiki chakula kilikuwa na maana ya kwamba kuna jambo nataka kuliomba? Akasema, kama nitapata kibali na kesho mrudi tena, kesho mje tena kama mlivyo. Hamani na wewe mfalme mje tukale tena pamoja, kesho mje. Anaenda hatua kwa hatua ili afanikishe jambo kama alivyopanga kulifanikisha. Watu wengi jambo hili hawaliwezi. Nami naomba liwe ndilo somo langu la siku ya leo, kukufundisha ndugu yangu unayenifuatilia katika programu hii. Jifunze kuenda hatua kwa hatua, na zaidi sana jifunze kufuata hatua za kimungu. Unaweza kufanikisha mambo makubwa na si madogo kwa kwenda hatua kwa hatua, hatua za kimungu. Unaweza ukatatua matatizo makubwa sana kwa kwenda hatua kwa hatua, tena kwa hatua za kimungu. Na Mungu akujalie hekima ya kimungu asubuhi ya leo na katika siku ya leo, na Mungu akubariki sana. Amen. Baba Mwenyezi, katika mamlaka ya jina la Yesu, niko tena katika uwepo wako kushukuru kwa ajili ya programu ya Nuru ya Asubuhi ambayo najua kuna watu wengi wanaifuatilia sasa. Ninaomba ya kwamba jambo hili ambalo tumejifunza liwasaidie wote waliosikia na waliweze kuwa kanuni ndani ya maisha yao, inayoweza kuwavusha vitu vingi na kuwawezesha kushinda vitu vingi na kupita salama katika mambo mengi kwa ajili ya utukufu wako na kwa salama ya maisha yao. Baba, nasema asante na kushukuru kwa Roho wako Mtakatifu ambaye yuko tayari kutufundisha zaidi ya maneno haya niliyosema, katika jina la Bwana Yesu, amen.